MBTV, dira ya maisha yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia wa Allah kwetu sisi, na wasia huo wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwanza kabisa napeana shukrani zangu za dhati hasa kwa msikiti huu Alamin Mosque. Ndugu yangu kakangu alipokuwa akitangaza anasema mwenyeji njoo mgeni apone, mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini mimi nashangaa mpaka lini nitakuwa mgeni hapa? Maanake sasa hii ishazidi mara tatu mimi nimekuja msikitini hapa, ama leo ndo mara ya kwanza ha? Alafu kitu cha pili, kwani nyinyi wenyeji mna maradhi gani mpaka akija mgeni ndo mnapona? Lakini haina tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Wengi wanadhania kukirimiwa kwa mgeni ni kwa kupatiwa makaazi mazuri, malaji mazuri, na labda apatiwe pocket money. Lakini hata kuwa na subra na uvumilivu mkayasikia yale nitakayoyasema ni katika takrima yenu kwangu mimi. Na biidhnillah, shukrani yangu kwa takrima yenu mtakaonipa, nitajitahidi kuwaelezeni yale machache aliyonielimisha Mola wangu. Na namuomba Allah ilmu chache aliyonipatia itie baraka, inufaishe mimi na inufaishe ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ipeleke gurudumu la da'wa na dini mbele, na nisiwe kama ubao unachafuka ili mwanafunzi afaidike, lakini hakuna kitu ubao unafaidika. Pia anamwambia Sheikh Saad, sisi ni vijana tunaoitwa chipukizi katika dawa, na nyinyi ni wazee wetu, mmetutangulia kwa dawa. Faala minwalikum nasiru, kwa barabara zenu ndo tunapita, na nyinyi mmetuanzishia, tunajitahidi tuengeze machache katika yale mengi mlioyafanya nyinyi. Na Allah tabaraka wa taala watakabalie mlioyafanya, na palipokuwa na mapungufu atujalie sisi tuweze kuziba na kuengeza. Naomba Sheikh Abdul Khaliq awekewe kiti hapa. Marhaba, karibu bana. Taal min fadlik. Ama Masjid Al-Amin viti viwili tu. Taal Sheikh, makanuka huna. Leo watu wengi wanafanya yote wanaoyafanya katika maovu na machafu na mabaya kwa sababu ya dunia. Je, Ni kwa kuwa hawajui asili ya dunia au ni kwa kuwa wamejua lakini wamejighafilisha, taghafalu. Asli ya dunia ni kuwa as-sahihu la yantadhiru illa saqam wal marad, yule ambao kwamba ni mzima hangojei isipokuwa ugonjwa. Washabu la yantadhiru illa alharam, na kijana hangojei isipokuwa uzee. Walladhi lahu alhayat la yantadhiru illa almaniyata walhitfata, na yule ambao kwamba ana uhai angojei isipokuwa kifo. Wasaidu la yantadhiru illa shaqawa, na mwenye happiness leo hangojei isipokuwa stress kesho. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, na haya ni masiku ambayo kwamba yanazunguka baina ya watu. Idha kana alyawmu lak fala tudhhir ash-shamatata lilladhi hadha alyawmu alayhi, ikiwa leo ni yako, umefurahika na umepata ulichokipata unachokitaka, basi usidhihirishe furaha kwa yule ambao kwamba leo ameumia. Ikiwa leo umepata nyingi, fahamu kuna mwingine leo amepata kidogo, na siku ile mwenzako atapata nyingi, wewe ukapata kidogo, usikasirike, kumbuka siku ile wewe ulipata nyingi. Lakini asli ya binadamu ni vile vile, innal insana lirabbihi lakanud, binadamu ni kanud kwa Allah, kwa sababu yeye mazuri yakimpata yafurahika, mabaya yakimpata hasubiri wala avumilii, yababaika na kulalamika. Yale fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Akipatwa na mazuri wasema Mola wangu amenikirimu, lakini Allah akimbania riziki yake akamtahini wasema Allah amenidhoofisha akanidhalilisha. Hii dunia wengi wanaipigania sana sana, tena watu wanadhulumiana, wengine wanasingiziana, sisi wengine tunakula mali ya riba, mali ya haramu, hatujali tunachokipata na kukikosa. Na vijana wengi, hii ni asli ya vijana wengi, sisemi wote, wanapenda kupata mali kwa rahisi, kwa haraka na nyingi. Mambo haya matatu yadhibitisheni vizuri. Vijana wengi wanapenda wapate mali kwa rahisi. Hilo la kwanza. Ni kweli si kweli? Kwa haraka. Hawataki wafanye kazi kama wazee wetu miaka 20, wao watakafanya leo kesho wawe bilionea. Na tatu, nyingi, rahisi, haraka, nyingi. Haya vijana, nimewasingizia ama nimesema ukweli? Sisemi ni nyinyi, lakini nasema vijana wengi. Sasa hii ndio ikapelekea mpaka wengine wakafikia wakubali wamezeshwe vidonge vya drugs, kwa sababu ambao ukipita nao mpakani tu utapata 10,000 US dollar, na unaambiwa umeze kilo moja tu. Sasa mtu afikiri kwamba hii nimemeza itanidhuru na huenda muda ukipita nitafariki, wafikiria $10,000. Ndio akasema masari'u rijal tahta buruki tama, watu wengi wanaangamiwa chini ya barq ya tamaa. Sasa nikapendelea tuongelee hii dunia Ni kitu gani kiko hapa mpaka tunalaghaika? Ikiwa hapa katika dunia tunapatwa na maradhi, mbona tena tupigania dunia wakati peponi hakuna maradhi? Au la ni tupiganie sehemu hamna maradhi, ama tupiganie sehemu penye maradhi? Hapa duniani ukiwa kijana utazeeka, peponi hakuna kuzeeka. Hapa duniani ukiwa na uhai utakufa, peponi hakuna kufa. Sasa kwa nini sisi badala ya kupigania tuipate pepo twapigania tuipate dunia, hata kama tutaharibu pepo yetu? Lakini yale aliyosema Allah tabaraka wa taala, kalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Tumeifadhilisha na tukaiboresha na tukaitanguliza dunia, wakati akhira ni khairi na ni yenye kubaki. Kalla bal tuhibbuna alajilata wa tadharuna alakhirata. Wengi tunapenda tuko haraka, hii ya dunia starehe ya haraka tunaitaka na tunasahau ya akhira. Sasa kwa taarifa yenu mujue kuwepo kwetu katika dunia ni kuwepo ndani ya darasa la mtihani. Sote tunajua ni muda upi tumeingia kwa darasa hili la mtihani, lakini hatujui wakati gani muda wetu wa exam utakuwa ushakwisha. Na sote tunajaza majibu ya mitihani yetu kwa matendo yetu, maneno yetu, yale tunayoyafanya yote, na hatutajua majibu tuliyopeana ni sahihi ama sio sahihi, isipokuwa siku ile utaambiwa khudh kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, chukua kitabu chako, imejitosheleza wewe kwa nafsi yako kuwa ni mwenye kuihesabu. Sasa ni mitihani ipi ambayo kwamba inatusibu katika dunia hii? Katika dunia hii tunapatwa na mitihani aina tatu. Anasema wenye hekima, al-ibtila'u al-awwal, mtihani wa kwanza tunaopata katika dunia hii, au binadamu wanapatwa na mitihani mitatu. Mtihani wa kwanza, umruhu yatanaqadhu kulla yawmin wal yawmu alladhi yanqudhu min umrihi wal yawmu alladhi yanqusu min umrihi la yahtammu lahu wa idha naqasa min malihi shay'un ihtamma lahu. Kila tunapoishi umri wetu unapungua, na kila siku ambayo kwamba umri wetu inapungua sisi hatuizingatii wala hatuitilii manani. Ingawaje huyu binadamu mali yake ikipungua ataulizia hadi ajue kwa nini imepungua, ni kwa sababu gani imepungua, na anaweza pata majuto na masikitiko na masimango kwa mali yake kupungua. Wakati innal mala qad yu'awwad lakinna al-umra la yu'awwad, mali inaweza tafutwa kwa njia nyingine. Unaweza mwambia mtu nikopeshe mali, si ndio? Lakini ni nani unaweza mwambia nikopeshe umri? Unaweza mwambia mtu nimepoteza mali, ukafanya bidii ile uliopoteza 100,000, baada ya muda unapata 1,000,000.
Lakini kulli billah, wewe siku yako ishapotea, unaweza fanya vipi bidii ile siku ukailipa? Lakini hisabu zetu sisi, mali zetu tunazihisabu kwa wingi na hatutaki zipungue. Ingawaje umri wetu kila siku unapungua, kama alivyosema Hasan al-Basri, ya ibn Adam, mundu kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, kila siku inapokatika basi fungu fulani katika maisha yako imekatika na imepungua. Ibtilaa ya pili, mtihani wa pili, fi kulli yawmin ya'kulu min rizqi llah in kana halalan su'ila anhu wa in kana haraman uqiba alayhi. Kila siku tunakula riziki ya Allah. Ikiwa riziki ile ya haramu, ya halali utahesabiwa, ikiwa ya haramu utaadhibiwa. Ikiwa ya halali utaulizwa uliipataje mpaka ukaila. Ikiwa ya haramu jua pia utaadhibiwa. Hapa ni swali lazima tujiulize, je, ile mali ya haramu tunaokula pia inahesabika ni katika riziki Allah ametupa? Manake mtu yaweza dhania akila riba au mali ya uwizi sio riziki. Na Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema, ya ayuha nnasu kulu min tayyibati ma razaqnakum, min litab'id, enyi watu kuleni katika vizuri tunavyowaruzuku. Bimaana unavyoruzukiwa kuna vizuri na vibaya. Sasa jukumu lako ni wewe kuchagua vizuri katika riziki, vibaya achana. Kila siku unaposonga unakula riziki ya Allah, ikiwa ni ya halali utaulizwa na ikiwa ni ya haramu utaadhibiwa juu yake. Wala yadri ayu ahadin minna aqibata alhisab, na hakuna yoyote kati yetu tunajua mwisho wa hisabu itakuwa ni mzuri ama ni mbaya. Itakuwa tuhmadu uqba au tudhammu uqba, mwisho tutahimidi na kufurahika au tutakasirika na kukejeli. Ama mtihani wa tatu, fi kulli yawmin yadnu min al-akhirati qadran wa yabtaidu min ad-dunya qadra, kila siku tunaikaribia akhira na tunaketi mbali na dunia. Wa raghma dhalika la yahtamu bil akhirati al-baqiya biqadri ihtimamihi bid-dunya al-faniya. Pamoja na kuwa kila siku tuketi mbali na dunia na tunaikaribia akhira, lakini wengi wetu hatuzingatii kufaulu akhirani, akhira inayobakia, lakini tunazingatia kufaulu katika dunia inayokwisha. Wala yadri hal masiruhu ila aljannati alaliya am ila an-nari alhawiya, na yoyote kati yetu hakuna anayejua mwisho wetu tutakuwa kwa pepo ya juu ama tutakuwa kwa moto iliyoporomoka chini. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana waj'al al-jannata hiya darana. Ewe Mola wetu, usijalie dunia ndo hamu yetu kubwa, wala ndo makusudio yetu dunia katika elimu yetu, wala usijalie marejeo yetu na mwisho wetu kuwa ni motoni, na jalia pepo ndo iwe ni makazi yetu. Qulu amin ya jamaa. Ama hiyo dua si nzuri? Hii ndo mitihani aina tatu inayotusibu.
Mtihani wa kwanza, umri yetu kila siku inaposonga umri wetu unapungua. Na hapa katika umri unavyopungua, najua hapa kuna watu wengi wamesoma skuli, hesabu wako vizuri, si ndio? Kuna umri unapungua kwa sababu tunautumia kwa kumasi Allah, na kuna umri unapungua hatutumii kwa muasi Allah, lakini tutumia kwa kulala, si ndio? Watu wengi wanalala how many hours? Watu wengi wanalala masaa mangapi? Ha? Maswali yangu yaonesha ni magumu ama ni mepesi? Watu wengi wanalala how many hours? 6 hours. Ni mko mbele hapa musemi mmenyamaza, ama mkiongea muhadhara utakuwa umeharibika, kama katika khutba unaambiwa usiongee. 6 hours. Katika 24 hours ukitoa 6 hours umetoa kiasi gani ya siku yako? Eh? 24 hours utoe 6 hours. 6 hours kwa 24 hours utoe, umetoa kiasi gani ya siku yako? Robo. Yule amesema 6 hours. Ni kweli ni 6 hours? Mimi naona ni 8 hours, sio 6 hours. Yategemea uko wapi. Mashallah Sheikh Saad. Lakini sisi tunategemea tuko Kenya hapa Nairobi. Ni 6 hours, ni 8 hours? Ni 8 hours. Hiyo ndo correct answer inshallah. 8 hours ukitoa katika 24 hours umetoa kiasi gani? Thuluth moja imetoka hiyo, si ndio? Thuluth nzima hiyo imetoka. Unajua mtu ikiwa analala 8 hours kwa 3 years analala 1 year. Ikiwa unalala 8 hours, jua kwa 3 years unalala 1 year. Mnakubaliana na mimi? Manake 24 divide by 8 utapata 3, si ndio? 24 divide by 8 utapata 3. Kwa hiyo ile 8 moja, 8 ya pili, 8 ya tatu, si ndio? Na 3 years ukipata, sina maanisha 1 year inaenda kulala. Piga 8 hours times 30 days utapata how many hours? 240 hours. 240 hours divide by 24 hours utapata how many days? 240 hours divide by 24 hours utapata how many days? 10 days. Kwa mwezi mzima unalala siku ngapi? 10. Si ndio? 10 days times 12 month, kwa mwaka mzima unalala how many days? 120 days. 120 days divided by 30 unalala how many months? 4 months. 4 months times 3 years umelala how many months? Umelala 12 months. 12 months kwa 1 year ni 12. Kwa hiyo kwa miaka mitatu umelala mwaka mmoja, kwa miaka 6 umelala miaka mingapi? Miwili. Kwa miaka 9 umelala miaka 3. Hiyo ni kulala tu. Sasa njoo time ya kucheza carom, time ya kucheza draft, time ya kucheza PlayStation, time ya kusaga. Kule Mombasa imebadilishwa, hakuna Saturday. Kule Mombasa ni Saga Day. Kwa hiyo ukimalizika Friday unaingia Saga Day, alafu uingie Sunday. Sasa kando na hizo mida mengine, wewe umepiga tu kulala peke yake. Wakati Allahu ja'ala lana al-layla linaskunu fi, Allah ametujalia usiku tu tupate utulivu, tulale, tupumzike, si ndio? Waja'alna al-layla libasa wan-nawma subata. Sasa wewe kila siku, kila siku hii hesabu mmeiona vile iko. Lakini tugeuze upande wa pili.
Swala tano unachukua how many hours kuswali? Eh? How many hours tunaswali swala tano? Wengine wanasema less than 1 hour, si ndio? Au tuseme ni 1 hour. Hapo kwa kulala na kuswali maonaje? Kuko sawa kweli? 8 hours na 1 hour iko sawa? Hata robo yake ishafika. Kwa hiyo wewe ukipiga 1 hour times 30 days unapata how many hours? 30 hours. Kwa hiyo kwa mwezi mzima unaswali only 1 day and quarter. Wakati kwa mwezi mzima unalala how many days? 10 days. Lakini unaswali 1 day na quarter, sio? Na kwa mwaka mzima 1 day na quarter times 12, wajua utapata how many days? 15 days. Kwa mwaka mzima wewe unaswali 15 days. Half a month kwa mwaka mzima, wakati unalala 4 months kwa mwaka mzima. Kwa hiyo subhanallah, huu muda wetu sisi tuupoteza, tuuchezea sana. Lakini hatutajua kwamba ilikuwa tunapoteza kitu cha thamani isipokuwa siku ile tutaingia kaburini. Wakati huo ndo tutagundua kwamba tulichezea muda wetu. Keti chini wewe mwenyewe ufikirie, uimagine kwamba ushaingia kaburini, ni kitu gani ya kwanza utatamani? Ha? Ile kitu utakaotamani sasa kimbilia kutekeleza kabla ya wakati utakaotamani ushindwe kutekeleza. Anasema Abdullah ibn Mas'ud maneno mazito sana, anasema wallahi ma nadimtu ala shay'in kanadmi min yawmin gharabat fihi shamsu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Sijawahi juta kushinda siku ambayo kwamba jua limezama, umri wangu umepungua na amali yangu haijaongezeka. Ushapiga hesabu wewe miaka yote unaoishi, kila siku zinaposonga, wewe unaongeza umri peke yake ama pia unaongeza amali nzuri? Kuna watu wao wanaongeza umri tu, kila siku umri wao waongezeka, lakini amali yao nzuri ni ile ile, haiongezeki. Ile swala ilikuwa kiswali miaka miwili nyuma, ndio hiyo hiyo swali. Ile funga ilikuwa kifunga miaka miwili nyuma, ndio hiyo hiyo, haizidi. Lakini kwa upande wa maasi, kila miezi inaposonga tuna change. Mnajua kwa nini? Kwa sababu nature ni kuwa siku zote ukifanya jambo ovu, mwanzo linakuwa na utamu, lakini ukilizoea lapotea utamu wake. Sasa pale litakapopotea utamu wake, itakulazimisha usonge mbele ndo ili upate utamu. Ndo ukianza na sigara unakuja kumalizikiwa na masindano. Wewe ulianza na sigara tu, ukasema kila siku sigara nishaizoea hii, hebu nije kwa bangi sasa. Bangi nishaizoea, hebu nije kwa bugizi. Bugizi nishazoea, sasa unakuja kwa unga, unga unajipiga madawa. Ingekuwa kuna nyingine pia ungeendelea. Hivi ndo madhambi yalivyo, Sheikh. Na siku zote mtu yuingia katika madhambi kama vile umevaa nguo nyeupe watembea ndani ya matope. Waonaje mtu amevaa nguo nyeupe safi kabisa yotembea ndani ya matope? Yotembeaje? Si yotembea taratibu taratibu asichafuke, si ndio? Lakini ikiwa bahati mbaya ameshachafuka sasa, muonaje? Ataogopa tena kuchafuka? Si atasema sasa nishachafuka, acha nichafuke vizuri, itafuliwa. Sasa ndo pale ikienda kwa jiki, huenda ing'are ama doa lisitoke. La haula wala quwwata illa billah. Abdullah ibn Mas'ud asema yajuta siku itakao Malizika amali yake mzuri haijazidi na umri wake umepungua. Leo kuna watu ambao kwamba umri wao wapungua na amali yao mbaya inazidi. Na kibaya zaidi, kuna watu ambao kwamba umri wao ushaisha lakini amali yao mbaya inaendelea. Washaqiyu man tawaqqafat anfasuhu walam tatawaqqaf sayiatuhu. Na mtu mwenye mashaka ni yule ambao kwamba pumzi zake zishakatika, zisha stop, lakini maovu yake bado yanaendelea. Allah tabaraka wa taala anasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, tumejalia usiku na mchana ni aya mbili, alama mbili. Inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahar la ayati liulil albab, kubadilika usiku na mchana ni alama kwa wenye akili. Ni alama ya nini? Abdullah Umar bin Abdul Aziz asema al-lailu wan-nahar ya'malani fika fa'mal fihima, usiku na mchana unakufanyia kazi wewe na wewe zifanyie kazi. Usiku na mchana mnajua inatufanyia kazi gani? Al-lailu wan-nahar yuqarribani kulla ba'id wa yubliyani kulla jadid wa yatiyani bikulli wa'din wa wa'id. Usiku na mchana unafanya kipya kizeeke, kitu kinaitwa ni second hand baada ya kununuliwa ikiwa siku zimesonga. Na wewe unakuwa mtoto, kisha unakuwa kijana, kisha unakuwa baba, kisha unakuwa babu. Hii yote unafikia wakati gani? Siku zinaposonga. Usiku na mchana unafanya kilichokuwa mbali kawa karibu. Ulipoanza standard 1 ulikuwa wasema nitamaliza lini standard 8. Sasa hivi wasema kutokea nimalize standard 8 ishamalizika 20 years. Hii imeletwa na nini? Usiku na mchana. Na wewe fanyia kazi usiku na mchana. Kijana mmoja anauza barafu. Sasa ile kuwahimiza watu wanunue barafu zake, yasema irhamu man yadhubu ra'su malihi, muhurumieni yule ambaye kwamba rasilimali yake inayayuka. Barafu zangu zikiyayuka hazitanunuliwa tena, kwa hivyo muhurumieni. Sasa watu wananunua barafu kwa kumhurumia, kwa sababu rasilimali yake ikiyayuka tu hana biashara tena. Ikiwa inayoyayuka rasilimali yake tunamhurumia, je, yule ambaye kwamba umri wake kila siku unayayuka anafaa ahurumiwe kiasi gani? Inafaa sisi tujihurumie kiasi gani? Kwa hiyo vijana, turudini nyuma, tufocus kwa malengo tulioumbiwa. Tufahamu ya kuwa hakuna yoyote amefaidika kwa kumasi Mungu na hakuna yoyote atapata hasara kwa kumtii Mungu. Tafna alladhadhatu mimman nala safwataha min alharami wa yabqa alithmu wal'aru tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-naru. Asema utamu wote wa maasi unamalizika na inabakia madhambi na aibu katika mambo ya haramu uliyofanya, na mwisho muovu unabakia kwa wale ambao kwamba wamemwasi Allah. Hakuna khairi ambao kwamba utamu unaopata baada yake ni moto na kungoja. Yule aliyemtii Allah kwa tabu zote alizozipata, lakini tabu itafanyaje? Itamalizika. Kisha atangojea nini? Malipo. Sheikh, kuna mtu anaweza kuminyana na usingizi. Wanasema usingizi ni sultanun la yu'sa, ni rais ambao kwamba hakuna mtu weza muasi, watu wote wanamtii, si ndio? Lakini wewe wasemaje upate kazi, uambue hii kazi utafanya 20 hours, wewe ukilala labda ni 4 hours peke yake.
Yaani usiku mzima wewe wafanya kazi, lakini kila siku utalipwa 10,000. Si hapo lazima utatafuta alkasus, utafute kahawa, utafute alele. Kuna wengine wakwambia ustadhi, mimi ni dereva trailer, nisipopiga alele ama giza ama kangeta, kisha kwambia kuna ile alele fupi nono ambayo kwamba inaliwa yote, haubambui maganda ukatupa kijiti. Hiyo na kijiti chake laini. Tena hiyo ndo ghali sana. Naona vijana waona ustadhi ulijuaje? Shaonja. Sasa mtu atatafuta hayo yote ili afanyeje? Akeshe. Kwa nini wakesha? Kwa sababu malipo ni mazuri, si ndio? Ikiwa malipo ya duniani utakaopewa na mtu wajinyima usingizi ambao kwamba ni sultanu la yusa, je, malipo ambayo kwamba utapewa na Allah tabaraka wa taala, kwa nini usijiziwie, usimwasi Allah? Kwa sababu utapata ujra mzuri mbele ya Allah. Wewe unamwasi Allah pia utamu utamalizika, utangojea adhabu na iqab. Kwa hiyo lazima turudi nyuma sisi, tujirekebishe. Kila siku zinaposonga umri wetu unapungua, na sisi hatuzingatii wala hatujutii kwa kupungua umri wetu, lakini tunazingatia na kujutia kwa kupungua mali yetu. Jambo la pili, riziki unaokula utaulizwa. Ikiwa ni halali umesalimika, ikiwa ni haramu utaadhibiwa. Leo wengi hawajali riziki ya haramu ama ya halali, muhimu ni riziki nyingi. Wengi muhimu ni riziki nyingi, ya halali ya haramu hiyo haiwahusu. Ikiwa yule aliyepata mali ya halali ataulizwa uliipataje, uliitumiaje? Je, mtu ambaye amepata mali ya haramu ameshajiandaa na haya maswali? Hii mali kwani ukiitafuta ya haramu itakufanya uishi milele duniani? Sitakuja ile siku utasema ma aghna anni maliya, mali yangu haijanisaidia chochote. Allah alishasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, imewashughulisha watu kukusanya nyingi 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 mpaka wamezuru makaburi. Na hii ndio uhalisia maisha ya dunia. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Na hii ndio uhalisia wa dunia. Angalieni Allah ameeleza, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahu. Mtoto akiwa mdogo, si huwa ndio yaletewa vile vitu vya kuchezea chezea? Ukiwa mdogo kwanza unakuwa laib, ni mtu wa kucheza cheza, si ndio? Alafu kiinukia kidogo ushakuwa miaka 10, 12 hapo walahun, unafanya mambo ya kipuuzi puuzi. Ndio unaona mtoto yatengeza zile gari za mbao zile, alafu yuweka vitairi vyake yozuka nao barabarani. Sasa walizoenda wapi? Anasema mimi gari langu aliishi petroli, kila mahali nafika. Lahu hiyo. Wazinatun, ukifikisha sasa ushakuwa umebalighi sasa, unataka ukivaa kiatu cha redi lazima suruali iwe ya redi na shati iwe ya redi, umatch, si ndio? Wazinatun, lazima umatch. Alafu baada ile nguo fashion ya mwaka jana huwezi vaa mwaka huu, lazima utafute fashion mpya iliyotoka mwaka huu. Ndio hiyo wazinatun. Ukitoka katika hapo sasa ushamaliza ujana, umeingia sasa katika majukumu. Watafakhurun bainakum, mnajifakhirisha baina yenu. Ah, wewe uko na iPhone gani wewe? Hii iPhone yako ya miaka juzi, hii yangu latest 14 Pro Max. Wewe za nini wewe uniwezi? Tafakhur sasa, kila mmoja jifakhirisha, si ndio hivyo? Ni kweli si kweli? Ukimaliza kujifakhirisha na simu na gari mpya uliochukua wewe, sasa ushatoka huko, Unakuja sasa watakathurun fil amwali wal aulad, mimi na watoto wengi bwana, mimi na mali nyingi sana huko, si ndio? Hii ndo dunia ilivyo. Ndo mshairi akasema, mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madhaw lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu lan yadhalla almar'u fiha laysa fi ad-dunya ma'alu in ya'ish fiha sinina sawfa taghshahu ar-rimalu in atala Allahu 'umran inna fil 'uqba zawalu laysa takhwifan walakin dhaka lil-insani halu faghtanim dunyaka khairan falbaqa fiha muhalu. Kwa nini watu wote wameghafilika? Kila mmoja unayemwona yuenda mbio tu. Wale ambao kwamba hawana shughuli za kufanya kujiendeleza, shughuli zao ni kufuatilia ya watu. Na wale ambao kwamba wanashughulika hawajali ya halali ama ya haramu. Sisi tunaikusanya mali kwa wingi. Je, hii mali itakufanya uwe na umri mrefu? Au siku ile utakapoenda kaburini hiyo mali itasubiana na wewe? Utumie kwenda kumwoga Munkar na Nakir kule ndani, wasikuletee maswali mazito mazito, kama vile tunaponunua magomba hapa duniani ya majibu ya maswali, na huko kaburini mwambie chukua hiyo milioni 2, hebu tulia. Au hiyo mali unaweza tumia ukanunua pepo ya Allah. Hakuna kuishi milele duniani, tunaondoka na tunaenda. Ukiishi miaka, kuna siku lazima utamwagiwa mchanga. Hakuna kuishi, hiyo ni impossible kabisa. Siogopeshi, lakini kubakia milele ni kitu haiwezekani. Tutumie dunia yetu kuijenga akhera yetu. Shekhe, mnyama mwenyewe akifa huenda akaacha legacy. Nyama yake ilikuwa tamu, maziwa yake ilikuwa mazuri, mazito mazito, yako na cream. Lakini wewe shekhe ukifa hujaacha legacy yoyote, maskini ya Mungu, itakuwaje? Lakini Waswahili wanasema kuna mtu yuafa yuacha historia na kuna mwingine yuacha kumbukumbu. Kuna mtu yuafa yuacha historia na mwingine yuacha kumbukumbu. Yule ambaye kwamba amekufa kwa maovu alikuwa akifanya, amefumaniwa akapigwa, ameiba akapigwa, amepiga drugs zake, stimu zimempanda, watu wakaona ni stimu, kumbe ndio kifo kimemkujia. Huyu ameacha historia. Lakini aliacha kumbukumbu ni yule aliondoka, maskini ya Mungu, lakini ilikuwa yafanya hivi na hivi katika mazuri. Huyu ameacha kumbukumbu. Sasa sisi tutaacha kumbukumbu ama historia? Turudini nyuma na tuseme enough is enough. Tushatosheka. Huu muda tuliopata tubadilike na tuijenge zaidi akhira yetu. Mimi nitaomba nikome hapo inshallah. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminna min ash-shaytan. Allah rasuluhu bari'an.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.